Sana Kondela, mtazamaji wa TBC, karibu kwa dondoo za magazeti japo kwa muktasari, muda wetu si rafiki. Magazeti karibu yote yamezungumzia ziara ya mfalme wa Morocco hapa nchini Tanzania. Gazeti la Habari Leo pia likigusia habari hiyo ukurasa wake wa mbele kabisa, mfalme wa Morocco aleta neema nyingi, ahidi kujenga uwanja wa mpira Dodoma, msikiti mkubwa Dar, nchi yake Tanzania za saini mikataba ya makubaliano 21. Pia kuna habari picha ikionyesha Rais John Magufuli akiwa katika mazungumzo na mgeni wake Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Hukumu kesi ya Longido yawekwa kiporo, ni kule mkoani Arusha juu ya hukumu ya kesi ya jimbo la Longido. Mgawe wenzake kortini kwa tuhuma ya rushwa bilioni 8. Huyu ni aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Gazeti la Habari Leo. Uhuru lenyewe pia lagusia ziara ya mfalme wa Morocco hapa nchini Tanzania. Morocco haijapata kutokea. Mikataba 21 zimetiana saini. JPM asema nchi itakuwa kiuchumi. JK ameandikwa hapa, Rais mstaafu Jakaya Kikwete, nitashughulikia tatizo la mikopo la wanafunzi. Hiyo ni kauli ya rais mstaafu Jakaya Kikwete. Gazeti la Uhuru. Mtanzania kigogo bandari kotini kwa rushwa bilioni 8. Anaonekana katika picha hapa ni Ephraim Mgawe ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Wai nakala yako Mtanzania uweze kusoma kilichomo humo ndani. Jambo Leo, mahakimu kitanzini watakaotuhumiwa rushwa kufutwa kazi, haijalishi wameshinda au kushindwa kesi. Vigogo bandari kizimbani kwa rushwa bilioni 8. Jambo Leo limeandika hivyo. Majira limegusia pia pigo lingine kwa Profesa Lipumba, wanachama waunga mkono kung'olewa kwake, msimamo wa msajili wazidi kutupiwa lawama. Hili ni gazeti la Majira pia limegusia ziara ya mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco. Sambamba na hilo pia Daily News limezungumzia pia ziara ya mfalme wa Morocco ambapo mikataba 21 mikubwa imesainiwa baina ya nchi hizi mbili. Ukurasa wa nyuma kwa haraka haraka, Majira lilizungumzia ushindi wa Mamelodi Sundowns, mabingwa wapya wa Afrika. Manara awahadharisha wanachama wa Simba. Simba ambao ni vinara wa ligi leo saa 9 alasiri kwa mara ya kwanza baada ya miaka 3 Simba wanapanda ndege. Habari ndio hiyo, wanakwenda kule Mwanza. Jambo Leo laandika Lwandamina sija saini Yanga Sports Club, Mamelodi Sundowns bingwa Afrika. Gazeti la Mtanzania kufuru Yanga, anaonekana kocha hapa Lwandamina na kocha aliondoka Hans van der Pluijm, na Uhuru Mzambia rasmi Yanga. Nihitimisha na Habari Leo, Pluijm ajiuzulu Yanga. Habari ndio hiyo, kwako Kondela, hitimisha.